Aujourd'hui aussi, c'est un autre. La. Le monde para.
Oya wewe. Njoo hapa. Niambie.
Mbona niogopesha?
Sio nakuogopesha, tulia nikwambie kitu kimoja.
Mimi na shamba lakini.
Tulia basi, na machache nimetoka nayo mbali kuja kukuletea wewe unajua.
Najua.
Si ndio? Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Haya ni usu lakini.
Tulia basi mdogo wangu. Ona maseke.
Hamna.
Hamna maseke au sio? Nisikilize, amani yenyewe njema tu. Si amani ipo mjomba.
Uongo, uongo.
Nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Nimekuja kuletea taarifa moja tu.
Mimi sasa bro.
Sikia sasa.
Nasikia.
Sikiliza kwa makini.
Nakusikiliza sasa, mimi nawahi shamba.
Basi kama unawahi na mimi nataka niwaishe maneno haya hapa, si ndio? Ili na mimi nijikatae, au sio?
Kwangu.
Ndio. Nisikilize sasa nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi ndo ninayetoka na mke wako. Sasa hiyo.
Utakwenda naye Dubai, sawa?
Sio Dubai wala nini, tulia basi, mbona hivyo?
Naam.
Ushaelewa? Mke wako anatoka naye kimapenzi.
Unasema?
Mke wako anatoka naye kimapenzi.
Mapenzi?
Ndio.
Taarifa ngumu hiyo, taarifa ngumu kumeza, ngumu kutema. Mke wangu Yesu! Unatoka naye kwenda naye.
Bwana piga tarabu sana.
Nataka kwenda naye Dubai.
Tulia basi sasa hapo, tulia hapo nikuelekeze, tulia basi.
Unaniumiza.
Basi nitakushuti, nisikize, acha masiala na mimi. Ushaniona unanijua vizuri.
Kwa hiyo unasema mke wangu Kwenda Dubai.
Natoka naye. Kimapenzi natoka naye. Ni mke wako yule.
Nakupenda wewe.
Hivyo sasa. Eh, kumbe unajua eh. Alafu unajitoa akili au sio? Au kuna namna gani?
Yaani simetoka naye. Toka naye tu kimapenzi fresh.
Fresh au sio?
Eh, Nimezipata.
Taarifa ushazipata hizo? Potea sasa hapa. Potea basi. Huyu
Taarifa yako ngumu kumeza, ngumu kutema.
Unasemaje?
Namaanisha wewe ndo mpenzi wa Mungu.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Msema ukweli siku zote ni mpenzi wa Mungu.
Jikataa sasa.